Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu Islam, watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi, hivi sasa tunaanza somo letu hili kwenye kitabu Makarimul Akhlaqi, kama ni somo la akhlaqi, somo linalohusiana na tabia, na tukiwa tunaondokea kwenye ukurasa namba 43 kwenye mlango wa 4 ambao unaongozwa na anwani isemayo Alhilmu walanatu warifqu. Alhilmu walanatu warifqu, upole na busara na upole. Hayo ni maneno matatu ambayo tutayafafanua. Albabu rabiu, mlango wa 4, alhilmu walanatu warifqu, upole na busara na upole, lakini yatakuwa na tofauti maneno haya. Maana alhilmi, maana ya hilmu, walanati warifqi, hadhihi thalathatu umurin, haya ni mambo matatu. Hilmu, anatu, rifqu, haya ni mambo matatu. Maana alhilmi walanati warifqi ndiyo tunayoelezea hivi sasa. Sasa tunasema hadhihi thalathatu umurin, haya ni mambo matatu, mutakariba, yenye kukurubiana. Falhilmu, hilmu huwa an yamlika linsanu, hiyo ni kumiliki mtu, hiyo ni kuimiliki mtu nafsahu, nafsi yake, inda alghalabi, wakati wa kuchukia. Tumefahamiana? Hilmu ni kuimiliki mtu nafsi yake wakati wa kuchukia, kwa kupiga asipige, kwa kutukana asitukane, akajidhibiti barabara, na pengine asijulikane kuwa kakasirika. Hiyo ndiyo hilmu, kuimiliki nafsi yake wakati wa nini? Wakati wa kuchukia. Wal anatu, na ile anatu, huwa taani fil umuri, hiyo ni kufanya upole katika mambo, wa adamul ajalati, na kukosekana kuwa na haraka. Hiyo ni kuwa na upole katika mambo, wa adamul ajalati, na kukosekana kuwa na haraka, yani kukosekana kufanya haraka. Hiyo ndiyo anatu, kwa lugha nyingine tunaita busara. Wa amma rifqu, ama rifqu, fahuwa muamalatu nnasi, hiyo ni kushirikiana na watu, birifqi, kwa upole, walhuni, na ulaini, walhuni, na kwa ulaini. Ni zile shughuli zako unazoshirikiana na watu, lakini kwa upole na ulaini. Tukisema udhaifu, maana yake ni ulaini, si mtu mwenye kutumia nguvu katika maneno wala vitendo. Tumefahamiana eh? Maneno haya ni matatu: hilmu, anatu, rifqu. Tunaambiwa hadhihi thalathatu umurin, mambo haya matatu, mutaqaribatun, ni yenye kukurubiana kimaana. Falhilmu, hilmu huwa an yamlika linsanu nafsahu, hiyo ni kuimiliki mtu nafsi yake, indal ghalabi, wakati wa kuchukia. Wal anatu, na anatu ambayo tunaita busara kwa lugha nyingine, huwa taanni fil umuri, hiyo ni kuwa na upole katika mambo, wa adamu ajalati, na kukosekana kuwa na haraka ambazo zinaweza zikaharibu.
Wa amma rifqu, ama rifqu fahuwa muamalatu nnasi, hiyo ni kushirikiana na watu, birifqi, kwa upole, walhuni, na kwa ulaini, kuwa ni mtu laini mbele za watu, si mtu shida, yani sio mtu wa tabu. Qala Allahu ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasari'u, kimbilieni haraka msichelewe, ila maghfiratin min rabbikum, kwenye yale yatakayo wapeni nyinyi msamaha wa Mola wenu, kunako yale yatakayowapatisheni nyinyi msamaha wa Mola wenu, wa jannatin, na pepo. Pepo yenyewe ardhuha samawati wal ardu, upana wake ni sawa na mbingu saba na ardhi saba. Uiddat lilmuttaqina, pepo ambayo imeandaliwa kwa wale wenye kumcha Mungu. Wasari'u, kimbilieni haraka musichelewe, ila maghfiratin min rabbikum, kunako yale ambayo yatasababisha kupata nyinyi msamaha wa Mola wenu, wa jannatin, na pepo, ardhuha samawati wal ard, upana wake ambayo upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Uiddati lilmuttaqina, na pepo hiyo imeandaliwa kwa wacha Mungu. Na mtu atakayepata pepo ndogo huko duniani ni kama hii dunia mara 10. Kuna kitabu huko mbele tunaweza tukaja kukisoma, kinaitwa Sifatul Jannati wan Nari. Tumefahamiana? Kitabu hicho ukikisoma utaona bora nifariki niingie huko peponi, lakini ndo huna uhakika. Tumeelezea pepo vya kutosha kwa kila nyanja zake, kwa kadiri ya Mungu alivyowafikisha, na tukauelezea moto na kuufafanua kupitia hadithi alizozisema Mtume na kupitia aya kwanza. Tumefahamiana? Kwa hiyo mtu atakayepata pepo ndogo ni kama dunia mara 10, na huyu ni mtu ambaye atakuwa kaingizwa motoni kwa miaka mingi sana, alafu atakuja tolewa kwa kuonesha Mungu uadilifu wake, ataingizwa peponi, na kila akiambiwa ingia, anatamuuliza Mungu, unanifanyia maskhara? Mimi nimekuasi, niingie nikafanye nini? Watu washachukua kila mmoja alichochukua. Ataambiwa ingia, atasota. Akifika chini ya mlango wa pepo, ambia unanifanyia maskhara. Mfahamiane? Basi ataambiwa ingia, na we una pepo kama hiyo dunia mara 10 na kila kitu kimo. Pepo haipatikani kwa kutamani, ufanye haraka. Wasari'u, kimbilieni haraka, ila maghfiratin min rabbikum, kunako yale yatakayowapeni msamaha utokao kwa Mola wenu, wa jannatin, na pepo, ardhuha samawati wal ard, ambayo upana wake ni kama mbingu na ardhi. Uiddati lilmuttaqina, imeandaliwa kwa wacha Mungu. Tumefahamiana? Wacha Mungu ambao alladhina, ambao yunfikuna fi sarai, wanatoa wakati wa raha. Fi sarai, wakati wa raha, kwamba wanacho kile cha kutoa cha nafasi. Wadharai, na wakati wa shida. Yeye mwenyewe anahitaji, lakini kuna wenzake wako hali mbaya zaidi, basi anatoa kuwasaidia. Si wale Waislamu wanao mali nyingi tu mabenki huko, watu wanaangamia kwa njaa, lakini hawawasaidii. Wacha Mungu ambao hawa, na ucha Mungu ni kufuata maamrisho yote na kuacha makatazo yote. Lakini vile vile sifa yao nyingine, alladhina yunfikuna, ambao wanatoa fi sarai, wakati wa raha, wale ambao si wa shida, wadharai, na wakati wa shida, walkadhimina alghaidha, na wale wenye kumeza hasira. Hapo ndo kwenye pointi yetu, eh? Lakini kwa mujibu wa aya kwa lazima tuanzie aya ya nyuma. Walkadhimina alghaidha, na wale wenye kumeza hasira, kwamba wanapokerwa wanajaribu kuikaba nafsi mpaka hasira zinatoweka. Tumefahamiana, sio wale akikerwa kidogo kama nyumbani, huyo katoa talaka, Labda anadhania yeye kapatikana kwa babake na mamake bila ya kuwepo subra, kumbe asingeli stahimili baba juu ya mamake na mamake juu ya babake, basi asingelizaliwa pengine kwa jina la baba yule. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tujifunze kumeza hasira hasa majumbani mwetu. Walkadhimina alghaidha, na wenye kumeza hasira, kakereka kweli kweli, lakini kama akasimama akaamua kaikitako ni bora, kama ilivyo hadithi, hana udhu, basi akaamua bora nikatie udhu, kakaa kitako, bora akaamua nilale, ili isije ikawa rahisi kupiga au kutoa maneno. Walafina anin nasi, na wale wenye kusamehe watu wanapoudhiwa husamehe. Usije ukasema sisamehe. Ukimwambia mwenzako sikusamehe, na Mungu anakurudi hivyo. Siku moja nilipewa kesi, mwanamke mmoja alikoswa na mumewe, na mumewe akakiri kamkosa mke wake, akamwomba msamaha sana, hatukulijua ni kosa gani. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mume akaamua kumwomba radhi mke wake, na hivi inatakikana na mkeo ukimkosa muombe radhi. Kwa upande mmoja unamfundisha. Tumefahamiana eh? Mwanamke akasema sikusamehe, sikusamehe. Akamwomba radhi siku ya pili, anamjibu vile vile sikusamehe, sikusamehe, mpaka chini ya mkunazi. Jika uona wapi? Maana kama kasikia siku watu wanaposamehewa. Haya, akaendelea na siku ya tatu, anasema sikusamehe, huna la kunambia. Kumbe baada ya siku mbili yule mwanamke atakufa, hana habari. Siku ya kifo imemfikiria ghafla, kila akiambiwa la ilaha illa Allah anaitamka, lakini anasema la ilaha, hakuna Mungu. Wakamlakinia tena wale kina mama, la ilaha illa Allah, basi anasema la ilaha, anasema haraka haraka. Kaona hii ndo kuangamia, mbona nakataa hakuna Mungu? Lakini ule ugomvi wanausikia, wakamwongeza tena la ilaha illa Allah, anasema la ilaha, ulimi unanasa, muda mdogo akafariki. Sasa tuwe na tabia ya kusamehe, tumefahamiana eh? Hasa kina mama tuwasamehe mara nyingi kweli kweli, lakini na sisi tukiwakosa tuwaombe msamaha. Upande mmoja tunawafundisha, au ndo sisi wanaume hatukosei? Malaika si na sisi huwa tunafanya makosa. Muombe radhi mkeo ajisikie, muombe radhi mkeo ajisikie, lakini upande mmoja unamfundisha naye siku nyingine akikujua umekosea atakuwa mwepesi wa kuomba radhi. Kuna mambo mengine uanze wewe. Tumefahamiana vizuri hapo. Wala afina anin nasi, na wenye kusamehe watu, hawa ndio watu watakaoingizwa peponi, tena pepo yenye upana kuliko mbingu saba na ardhi saba, kwa sababu upana wake kuliko mbingu saba, samawati hizo eh? Na ardhi zimejulikana kuwa ni saba, Mungu aliposema na ardhi mfano wa hizo saba. Wallahu yuhibbu almuhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda watu wafanyao mazuri. Ni wepi hao? Kwanza wacha Mungu, lakini mali zao wanatoa wakati wa raha na wakati wa dhiki, wanawasaidia watu, lakini vile vile wanapokerwa humeza hasira zao, lakini vile vile husamehe watu wale wanaowakosea na wakawa kama hawajafanyiwa maudhi yoyote. Wallahu yuhibbu almuhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wafanyao mazuri. Tumefahamiana eh? Tunachokiendeleza hapa ni mlango wa 4 ambao unahusiana na hilmu, anatu wa rifku, na tutaona hadithi mbalimbali huko mbele kuhusiana na upole na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni mpole, tena akiwa ni kinara wa watu wote kuhusiana na upole. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, khudhil afwa, chukua msamaha, yani kuwa ni mtu wa kusamehe. Khudhil afwa, chukua msamaha. Waamur bil urfi, waamrishe mema. Wa aridha anil jahilin, na upuuzilie mbali maneno ya wajinga. Chukua msamaha, kuwa ni mtu wa kusamehe unapokerwa, lakini na kuwa ni mtu wa kuamrisha mema Lakini puuzilia mbali maneno ya wajinga. Wajinga watu acha kusema, hata wafanyie mazuri wao watasema tu, wafanyie mabaya ndiyo kabisa. Siku moja Umar bin al-Khattab alikuwa yuko na maswahaba wenzake, akawa kama kwenye kikao hivi, meza kuu ile kakaa Umar bin al-Khattab na wengine, hata kama sio juu ya meza, lakini ndo nafasi ile tutaita meza kuu, hata kama ni ya chini. Sasa Umar bin al-Khattab akahutubia, sahaba mmoja akainuka, sahaba mwenzake akamwambia, ninachokisema Umar hufanyi uadilifu. No. Na Umar alikuwa hataki kufanywa mchezo juu ya haki anapojitahidi, na huyo anayesema hufanyi haki ni jahili, ni sahaba lakini ana jahili ndani yake, kwa sababu ujinga hauna rangi wala hauna kabila.
Ndio.
Ujinga hauna rangi wala hauna kabila, yote anaweza kufanya. Sasa Umar bin al-Khattab akainuka, anataka kumpiga kiongozi mwenyewe, anataka sio wale na askari mpigeni mwenyewe, kwa sababu ndio alikuwa na yeye si mtu mwepesi, anajua mpaka ngumi tena za kweli kweli. Aliposilimu na kiasi miaka 23, Umar bin al-Khattab akamwambia Mtume, Rasulullah, tutoke sasa twende tukaudhihirishe Uislamu kule kwenye Kaaba, makafiri wajue hii ni dini ya haki, hakuna cha kujificha ficha tena. Mtume akamwambia Umar bin al-Khattab, Umar, mbona tuko kidogo? Akamwambia Rasulullah, kwani si tuko juu ya haki? Ndiyo, lakini kidogo, mambo haya yanatakikana yaende taratibu. Akamwambia twenzetu. Alikuwa mbabe kijana huyo, macho mekundu, kapanda mwembamba kidogo, akakaa mbele. Mtume akakaa katikati, masahaba wengine nyuma ya Umar na wengine nyuma ya Mtume. Umar bin Khattab anapiga miguu kama ile ya gwaride, la ilaha illa Allah, anakwenda kwenye nini Likaba, ambapo ndo bwana wakubwa amekaa kaa huko pembeni, anazunguka pale. Wakakasirika kweli kweli, mtu aliyekuwa amemtegemea kakasilimu. Wakaja hasira makafiri pale Maka, wakawa sasa wanamvizia wamkamate.